Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes, of course bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 10 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra, gazeti la Raia Mwema sambamba kabisa na hii gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huwa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na muona Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza Fabrice Ngoma pamoja na Willy Essomba Onana. Na habari hii nasema huko Simba kuna vita mpya Brazil, hakuna vichwa, afunguka kila kitu. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika hapa itakuwaje Gamondi ana dakika 180 za mtego, rekodi za Al Merrikh za shitua. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba na JKT Queens zote zajitoa, huku Shishimbi gari limewaka huko na Amrat yazua hofu Old Trafford, huku Redondo naye kama Shabani Juma. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mifumo kwa wachezaji wa mbele wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako safu namba moja kuna Klamu, lakini pia kuna Baleke Chama pamoja na Kibu Dennis, huku safu namba mbili yupo Saido Ntibazonkiza Moses Phiri, Klamo pamoja na Clatous Chota Chama wakitumia formation ya 4-3-3. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo ambako Simba Sport Club watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utachezwa huko katika uwanja wa Zambia siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwa wanawasili kutokea huko Algeria. Namuona hapa Mzamiru Yassin, lakini pia kwa mbali namuona Kibu Dennis, na habari hii inasema Robertinho atamba kuitamani Zambia. Robertinho atamba kutamana huko Zambia, huku Yanga tumefunga hesabu ya wakimbia Al Merrikh, hawataamini dozi ambao wataenda kukutana nayo. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars ya timba na kutua nyumbani salama, huku Neymar ampiko Pele katika ufungaji. Ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa, namuona hapa Skudu Makudubela. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Majaliwa ashiriki Ruangwa Marathon, huku Taifa Stars ya wasiri Dar es Salaam salama na Zulfa Macho afuzu Olympic 2024 Paris, huku JKU chapa KM52 na kutua ngao ya jamii Zanzibar. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bondia mwingine wa Tanzania ang'ara dakika za kufuzu Olympic 2024. Katika ukurasa wa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Machinga linaandika Simba Yanga ya mguu sawa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako weekend ijayo basi moja kwa moja wanashuka dimbani kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea na kuweza kutafuta alama tatu muhimu kwenye viwanja vya ugenini. Ukurasa wa sita, ukurasa 14 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili La Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya Azam FC na habari hii inasema Azam FC waichapa Alta Sola goli 2-1 Chamanzi, huku Yanga Sport Club yashinda 6-0 dhidi ya mechi ya kirafiki na timu ya Calvi FC, huku mabondia sita wa Tanzania kuwania tiketi ya Olimpiki na waziri mkuu wa shiriki Ruangwa Marathon katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia hawa walikuwa wakiwasili kutokea kule nchini Algeria ambako waliweza kucheza mchezo na mwisho wa siku waweza kuibuka na Tanzania kuweza kufuzu katika michuano hii ya Afrika. Na habari hii inasema serikali yajitwisha zigo la Taifa Stars, serikali yajitwisha mzigo ya Taifa Stars na nyota Yanga wa Makuna Gamondi AFCON, nyota ya Yanga wa Mkuna Gamondi AFCON, huku Simba kamili kuwavaa Dynamos katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko Morocco la mtisha kocha Sante Ficho katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na baadhi ya wasanii wa kutokea pale katika WCB Wasafi, na habari hii inasema Majaliwa aongoza Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba, huku Taifa Stars ya wasiri da yapokelewa na maelfu ya mashabiki. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga mguu sawa klabu bingwa kimataifa, huku Romeo awatia hofu Chelsea katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari inasema sindano za moto zinazotikisa nchi, sindano za moto ambazo zinatikisa nchi ni mambo yanayoibua mijadala kuelekea katika hisia na kuteka hisia za watu wengi, maneno mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Ipo swala la bandari, swala la katiba, lakini pia swala la dola kupanda na kushuka na baadhi ya mitandao ya kijamii kuweza kupanda kwa vifurushi. Hizo ndizo taarifa ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi linaandika kibano kwa wasimamizi wa mirathi, huku siri tajiri wa tumbaku kujiua, na habari nyingine inasema mitifuano polisi na Lissu Ngorongoro, mitifuano polisi na Lissu Ngorongoro, katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dkt Mwinyi amwagia sifa Mwananchi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko la ua zaidi ya watu 1000 huko Morocco, ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wananchi, hawa ni wananchi wa huko Ngorongoro, na habari hii inasema askari polisi ajiua kwa risasi akilinda mtihani, askari polisi ajiua kwa risasi akijilinda mtihani, huku Tundu Lissu agonga mwamba ahutubia mikutano kwa simu. Tundu Lissu agonga mwamba na kuhutubia mkutano kwa simu. DC azima jaribio la ndoa ya mwanafunzi na mwanajeshi, huku Yanga tumekwisha kufunga hesabu katika ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko aagiza ardhi si wizara ya utatuzi wa migogoro. Biteko aagiza ardhi si wizara ya utatuzi wa migogoro katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kasi ya maendeleo ilivyogeuka kilio kwa wanafunzi vyuo vikuu, huku leseni 45 zatolewa uvivu wa biashara kuu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko la ardhi Laua watu zaidi ya 1,000 huko nchini Morocco. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku ile. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Bashungwa, lakini pia yupo Doto Biteko na habari hii inasema Bashungwa, TANROADS jipangeni kuweza kukamilisha miradi ndani ya wakati, amkabidhi mkandarasi nani ujenzi wa barabara ya kilomita 77.6 mkoani Singida, ataka miradi kuendelea, lakini pia kuendana na thamani ya fedha ambayo imeweza kupangwa na kuweza kutumika. Mtendaji mkuu wa TANROADS asema barabara hiyo itachochea ukuaji wa uchumi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko ataka ushirikiano kati ya maofisa sekta ya ardhi na halmashauri zote nchini, huku Dr. Mwinyi akufanya kazi mapendekezo ya haki jinai. Polisi wazuia msafara wa Lissu Ngorongoro, wafuasi waziba barabara wakaa katikati ya barabara. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonga. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko Bashungwa pasipo kumsahau huku yupo Doto Biteko, na habari hii inasema Rais Samia zigeuzieni changamoto kuwa fursa. Rais Samia asema zigeuzieni changamoto kuwa fursa, awataka viongozi wa Afrika kuweza kujitengenezea uchumi endelevu hususan kipindi hiki cha changamoto nyingi duniani. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Awakumbusha kufanya thamani ya vipaumbele vya kuwezesha vijana kuzalisha na kuweza kulingana na mahitaji ya dunia. Na Doto Biteko atoa suluhu la migogoro ya ardhi, ataka Wizara ya Ardhi kuweza kushirikiana na halmashauri zote nchini ili kuweza kuandaa na kuweza kusimamia rasimu pamoja na migogoro hiyo. Katika ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa awataka TANROADS kuweza kusimamia ukamilifu barabara yenye urefu wa kilomita 77.6 Singida, huku waziri Silaa waonya maofisa ardhi wanaofikisha wananchi kiwanja kimoja kwa mara mbili. Katika ukurasa na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati ya bunge ya isalia LATRA mwendokasi wa mabasi. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali yupo Agrif, ambapo habari hii inasema Agrif yalipa yazaa trilioni 1.3.8 za kilimo, mikataba ya bilioni 5 yasainiwa uvuvi baharini, kutetemeko la ardhi la ua watu milioni 137,000, Chifu Buheza afariki, huku jaji mstaafu kuagwa kwa gwaride na wachumi wafurahi AU kuingia G20, wasema wamechelewa, ni fursa za Afrika kuweza kufanya makubwa katika uchumi. Biteko awataka ardhi kujitathmini. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa na kiundani zaidi. Na trilioni 11 kusomesha Watanzania tehama, huku umri wa mtoto sasa kusomeka pamoja kisheria. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la gwiji la habari sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bashungwa na habari hii inasema Bashungwa, mradi wa ujenzi wa barabara uendane na thamani ya fedha. Bashungwa asema mradi ya ujenzi wa barabara basi moja kwa moja iweze kuendana na pesa ambazo zimeweza kutolewa. Asema hayo mji mdogo wa Masigiri wilaya ya Iramba Singida, katika hafla ya kumkabidhi mkandarasi Henani Hangre ujenzi wa barabara ya Sabasaba Sepuka Ndaro Kizinge yenye kilomita 77.6. Aagiza wakala wa barabara nchini TANROADS kuweza kusimamia kikamilifu mkandarasi Henani Hangre Engineer Group iliweza kukamilika kwa wakati na kwa ubora zaidi. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko la ardhi la ua zaidi ya watu 1,000 huko nchini Morocco, huku dola bilioni 4.7 za mradi wa Tanzania kidigitali kuendelea na wataalamu wa TEHAMA. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tundu Lissu na wenzake wakaa barabarani kuweza kupinga zuio kuelekea Ngorongoro. Tundu Lissu na wenzake wakaa barabarani kuweza kupinga zuio la kwenda Ngorongoro. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto 35 kufanyia upasuaji wa moyo kambi maalum ya Mfalme Suleiman. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa ongoza Ruangwa Marathon kuweza kuchangia vifaa tiba. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada, nikukumbushe ambayo ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana wewe ambaye umekwisha kutupa support yako hiyo, ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema hii ni tamati ya dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Walikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.